Vipi manga? Wewe.
Ati niaje muri unajikuna kuna. Ukiuliza ni nini unasema ati hakuna twende tupate.
Ukiuliza ni nini unasema ati hakuna twende tupate.
Unaona hiyo, chukueni, wekeni kando.
Eh, pause.
Inakuja. Mtaelewa kwa nini.
Leo itakuwa moto.
Leo niko moto manze.
Today the topic will be biting.
Nyam nyam nyam.
Ai. Vipi maguys?
Fresh.
Mko salama? Mko fiti, mko chonjo? Nini mbaya?
Edit, tuendelee. Utaona ukiedit.
Wewe na amesema ni mimi edit.
Mwenye atakuwa na edit. After episode ikitokea utaona.
Oh, that's better.
I didn't see anything.
Mi Brayo. Sijiintroduce kwani unangoja kuambiwa?
Oh, leo mimi nashangaa.
Tuna introduce kwa introduction.
Aya, Eric.
Moray.
Basi sasa.
Kuna joke.
Basi. Si mnatambui maneno?
Tunatambua.
Haya.
Kuna mpaka list ya joke.
Ai, mimi nakuanga mtu nimejipanga.
Mnakuwa mpaka na list za jokes.
Si ndio za utakuwa aje nayo?
Utasahau. Utasahau. Haya, what do you call a Jamaican bumblebee?
Bam,
Ya Moredi?
bombo clat.
A bumbleclat.
I was almost there.
Ulikuwa karibu.
Kidogo tu.
Karibu sana. Moredhi huko na joke?
Uko nayo? Mimi niko nayo.
Let me search ndio.
Haya.
Sasa mimi naitwa Moredhi hapa.
What do you call?
Pia mimi tu mrefu jianze.
Sisikie.
Nilijua tu.
What do you call when your old girlfriend gives old?
Old. Like ex ama mzee.
Siongelea ex like
Ex mzee.
zi wewe atuongelee like
Ex. So ex. Okay, ex. Okay. Sawa, Okay, sawa.
utaharibu wewe. What do you call when your old girlfriend gives you a ride?
Sijui.
Ne? Uber X.
Aha. Ai, umejaribu. Umeng'ang'ana.
Hiyo mkono.
Umeng'ang'ana.
Hiyo I
Hiyo ijanasa mzee. Hiyo ijanasa.
usijali ingine itawanasa.
Hiyo ijanasa.
Hiyo ingine itawanasa.
Nini kama bado hujapata.
Tunaweza ingia basi kwa content tupeana ya mwisho.
Sasa kama hujapata, haya. Tuingie kwa topic kama niulize tu swali controversial.
Hebu uliza swali tusikie.
Haya. So uko na kama ni bibi ama ni girlfriend, whomever it is, wewe uko na manzi yako. Asi bibi yako ni manzi yako anyway. Uko na manzi yako. Ako na mimba, anajifungua. Alafu uambiwe uchague kati ya mtoto na your person. Like ni ile only one can be saved.
Can survive.
Wewe una save nani? Mimi ndo nilikuwa natafuta joke yako wewe, nilikuwa ku No, jibu.
Oh, Sami,
Oh, mimi kwanza nijibu. You want me to be very honest?
Very honest.
Very honest.
Tunasema
I will take my wife.
okay, kwani
Because if I still have my wife, I can multiply another
watoto ni wengi.
child.
Fuck them kids. Aya, Moredhi. Si ndio?
hata mimi ningechagua pia bibi yangu.
No.
Si mali huyo alitoka ndio wengine watatoka tu.
By the way, same same. Mimi nachagua mrembo wangu.
Si ndio?
Mimi nachagua mrembo wangu. Mimi watoto ni wengi, but mrembo ni mmoja tu.
Mali huyo alitoka au wengine ndio watatoka.
Huyo mngejua ile kazi yenye nili, if you know what I went through to get that person.
Lakini makosa ni tutachagua bibi. Alafu bibi akipona hapo, mbona kuchukua mtoto?
Hapana, hapana. Sasa hiyo mimi nakwambia what I went through to make sure that I have this person.
Stress, struggle.
Inamaanisha nimepitisha vetting. Nimepitisha vetting ile yenye unajaza document moja, haya unajaza ingine, vetting, vetting, vetting.
Ni kama ile yenye ukishika huku umeiba mtihani campus, unaambiwa ukuje kwa kikao. Unapata wazee wameketi na sako hivi. Sasa ako katikati, hivyo sasa.
Ako katikati hot seat. Basi.
Mi najua the person that I will end up with ni mtu ako na akili timamu. So mimi kwanza wanawake
Si mwenda wazimu.
I see what you did there.
women are not funny. Alafu unaniambia niachilie funny woman aende.
Yo.
Ai, hapana.
Aleo ni funny woman.
Eh?
Ni funny.
Ai, mi chances ni nitakuwa na funny woman, to be honest. Eh. Ai, hiyo nyumba la surely.
Lazima mfurahie.
Humu unaishi huko ndani, watu wanashangaa hawa watu kwani wamechizi. Wanashindaka wameisha.
Wanaekelea tu drug. Ah, hiyo familia tu ni hapa.
Anyway, long story short.
Nimepata joke. Nimepata joke.
Ah, sawa.
Nimepata joke.
Haya.
What is the opposite of engineer?
Ani
What is the opposite of engineer?
Mimi sijui.
Injifa.
Okay. We, mtu wa mtaratara, hebu fanye hiyo mambo.
Ndio, kama kawaida. Leo tuko na stories zingine.
Bye.
Murwa. Eh? Moto moto mzee.
Unafanya nini?
Sijui. Sasa wacha niwaambie. Leo tunaongea kuhusu none other than a person, not a person.
Guna, guna,
Something that will make you not sleep.
guna, guna.
Hautalala na itakukulia manzi.
Kweli. Ni ukweli.
Ushaikuliwa manzi?
Ushaikulia basi?
Mimi hiyo sitajibu lakini guy, ilibidi nimtafutie sumu. Mimi nilitafuta sumu.
Huyo mwenye anakula manzi ya wenyewe hayuko hai sahi.
Anatafutiwa sumu.
Ama ulimpea sumu akakwambia
This tastes weird.
hiyo ni soda.
Hiyo hata mimi mwenyewe si huko huko. Juu hiyo sumu ni deadly.
Ni deadly.
Ni deadly, siwezi kaa na hiyo saa. I think mimi nitapeana story nikiwa wa mwisho.
Zii!
Ama
Hapana.
Wewe na moto yeah.
Zi, anzia.
Kwa sababu kwani imetoka wapi?
Sasa
Story zimetoka kwako.
Inatoka
acha sasa niwaambie magari.
Kaende sana mzee.
Lini last week niliwaambia hizi maposta mnaonanga kwa matatu zimeandikwa, mnaona kaa jokes. Wacha sasa niwaambie. Nilikuwa na shida moja. Shida ya mtu ambaye anaitwa Kunguni. Mtu wangu. Sasa niwaambie. Mimi sijui ilitoka wapi. Aki sijui.
Inaanza kana mmoja tu, mmoja tu.
Hiyo hata siwezi wish on my worst enemy.
Ai, mimi naweza.
Mimi siwezi.
Naweza. Acha kuliwa huko.
Na nitaeleza kwa nini.
Yaani unakaa dakika tano haziwezi isha. Hii kitu. Ni kitu tu.
Kujikuna kuna.
Ni kitu.
Wewe na kina Viquest mko hapa tu. Na kina Brandy Maina na Palamo.
Guy. Sasa acha niwaambie.
Kwani mpoa wako alisahau kukuambia don't let the bed bug bite?
Hata
Hiyo ndio si kwani insurance gani wewe inatushikilia? Si ni maombi ya mama. Sasa hata wewe hiyo ndio ingekushikilia. Don't let the bed bugs bite.
usijali tule.
Ah, zingekuja
Si.
si hapa.
Wacha niwaambie maguys. Nilikuwa nakapata nakafinya mbaya sana.
Unafinya na unafinya na uchungu sana.
Mimi najua haziko. But nikijiekelea hivi kidogo nasikia ndugu nasikia nafungua hivi blanketi.
Auoni ene.
Namulika.
Auoni ene.
Hakuna. Najiambia ndugu, kwani zangu zimeshika? Naona ama shida ni blanketi.
Kweli.
Nageuza. Natoa hii nachukua ingine.
Basi.
Najiekelea. Dakika 5 haziishi. Ni kitu tu. Ni kitu. Najiambia labda ni nguo mingi. Naanza kureduce.
Shida ishi.
Shida ishi. Mimi niliamka nikaangalia kitanda. Yaani ile uko na mkutano na hiyo kitanda. Ni
Rada
Nini?
nini?
morio.
Nini?
Si unipe angalau.
Just one hour.
Guy. Sasa Acha niwaambie ile ilikuwa inaharibu. Sikuwa peke yangu.
Eh.
Nilikuwa na mrembo. Kunguni ilikuwa inafanya kazi yangu. Inamkula ikinikula.
Ningesema kitu lakini wacha ikae.
Je, unaona Thursday. Leo ni hiyo siku. Leo ni Saturday. Leo hiyo siku.
Eh.
Thursday. Thursday nilijiekelea hivi. 2 AM. Yaani nimejikuna kutoka around 12. Nimesikia tu ni kama zimeongezeka, ni kama zimeitana mkutano.
It's time.
Amelala.
It's time.
Eh?
Ulikuwa peke yako.
Ah ah.
It's time.
Ni masaa.
My time.
Ile design iliumwa mzee. I had to remove what I was wearing kwa shower. Nikapeleka nguo zote kwa maji moto. Hapo step number 1.
Yeah.
Nikafungua sasa ni kitanda unafungua hivi unamulika. Ukisonga unasonga unaona venye ile akikufrisk.
Eh.
Kila hivyo unasonga hivi. Unafika huko mwisho unashuka kaleni kamoja unarudi mpaka hivi. Unashuka hivi mpaka mzee. Unashuka. Unaweka hiyo blanketi kando. Acha nifanye hivi shit. Tu hivi mbio mbio. Sasa umezimulika. Ni kitu tu.
Eh.
Ni kitu tu. Tuna nilisema unajua nini?
Eh.
Chemsha maji. Ni hivi, nikazikunja zote. Nikaziweka maji moto. Unajua vile unaambiwa jeshi wanalala. Stay alert kijana.
Mm. Mm.
Nilivanga nguo kutoka juu mpaka chini. Unalala hivyo. Unaenda mbio. Oh, blanketi ni kunguni.
Yeah, shit.
Sheet ni kunguni. Nitalala wapi?
See, imagine mattress ndo ziko.
Nitafanya nini?
Ziko kwa mattress.
Ziko kwa mattress.
Nilijekelea smoothly, softly. Mimi nikalala hivyo na nguo zangu mingi. Huyo mwingine akalalia kiti ya plastic ya Kenpoli. My guy. Hey, hey. Na maana nakuambia my enemy siwezi kumiss kunguni.
Hiyo ni moto hiyo hiyo.
Hivi. Magai. We. Danionyo. Sasa leo nimeketi kwa mat. Nikiketi hivi naangalia naona sticker, sticker, bed bugs removal.
Fumigation.
Naangalia pande ile niko ile kwani waliambiwa.
Ni mimi mnatafuta.
Wametumwa, kwani wametumwa?
Na wale nimeishi nikipita hizo mat hata sijui pay attention. Ina hata sijui ni hit until nilale kama soja.
Eh, eh, eh.
Watu wangu.
Unaambia it never hit you until it bites you.
Ndio hiyo.
Ndugu, mimi nimenawa mikono.
Eh.
So umeziwekea dawa ama
Niliacha nimegonga fumigation ingine deadly. Hiyo dawa huwezi spray hata una mask. Ni dawa ingine inaitwa poison. Hiyo hapo kwa chupa juu imeandikwa poison, sumu.
oh, hii dera.
Hiyo poison hiyo
Si ndio? Kwani huku umerada?
Hii ilikuwa na ni pombe inaitwa dera.
hapana, poison, sumu.
Zi.
Ndugu, hiyo ukigonga hivi unaanza kuona kama kuna katoika na panda hivi kwa sababu ni moto.
Hiyo ni ile nasemanga kwa movie.
Hiyo sasa.
Alafu unaona tu skull tunatoka.
Hiyo.
Mm.
Hiyo hata huwezi lala huko. Ndio maana nimeziacha.
Sasa shida ni
Sasa
Mm.
naomba zikuwe zimeenda. Makosa ni upate hazikuenda. Urudi ufungue mlango ziko. Ah, ndio kurudi mbebe.
kuja hivyo tu venye huko.
Welcome back.
Kuja tu penye huko. Kuja tu wewe huko.
Sasa ndingine na scroll wale inakanga kazi imetumwa. Ndingine tu nimefungua hivi Nairobi Gossip Club. Post ya kwanza inanikuta
Kunguni.
ati sijui maguys niko na kunguni kwangu mtu anazimaliza aje. Yaani hiyo sasa ndio nilianza kurelate. Naona tuko ni kama namsikia, yani ikifika hadi wakati wa kupost, yani unaongea na Social media unawaambia unajua ni kumoto.
Kumbe siko peke yangu.
Ndio. Wa! Alafu unasikia wenye wanamwambia wewe fanyaje?
Ah.
Kwa nguo zote uende.
Wachia nyumba ama
Waachie waachie. Ama uchome. Huyo mwingine akamwambia fanyaje wewe hepa miezi kama mbili zistaff zikufe.
Cheza jaba.
Urudi.
utashtuka, utashtuka.
Tashtuka.
Mimi dawa niliambiwa inaitwa
Hizo vitu waenda for quite a long time.
Diazinon.
Diazinon ni kama zina
Hiyo ni dawa ingine deadly mbaya.
hata
Deadly,
Mimi
nitakupea story.
deadly.
nimewapea siri yangu na venye watu walilala kwa kempoli hivi.
Akipole oye.
Ah, sorry.
Na usemi
Niliambiwa maneno yangu imeshindwa. Nitafute mahali hakuna kukuja maisha.
Kuna mchezo raundi.
Ni sawa mandaisi.
alipewa multimata.
Nawapatia ultimatum.
Either uhame ama nihame.
Alipewa ama ni it's me or them.
Ni sawa.
Uchague.
So,
Hapo umemaliza.
mimi nimemaliza. Ni hayo kwa sasa.
Ah, Eric nione hapo. Mimi wacha niwaambie experience niko nayo.
Ai.
Hey, mtafurahia.
Aya. Ah, so maybe I have a, mine won't be that long, I think. So I think I start by explaining for those who ever went for games or music, wanajua vitu zilikuwa zinaitwa village. Village mostly ilikuwa wapata regionals na nationals, na pia counties, yeah. Penye mnalala shule kadhaa ilikuwa inaitwa village. Si village ya kijiji, but anyway, it used to be called a village. So now when I was in form 1, tukaenda nationals Kisumu. Kisumu Dala. Nitaje jina shule? No, okay, sawa. Nitataja penye iko, nitataja penye iko, sitataja jina.
Usiharibu. Okay.
Wenye mmeenda huko Dala. Hapo junction ya kwenda Kisumu, kurudi Kericho na kwenda Kisii.
Kwenda Nyamira. Okay.
Kuna kashule kako hapo ka vijana. Kashule wapo. Tukaambiwa hapo ndipo tunalala.
Kwambia.
Sisi vijana barobaro ya barobaro. Tumetoka huko tumetoka kwa msitu, hatusumbuanangi na kunguni. Sisi tumekuja.
Mmekuja mnapigwa culture
Mnasumbuana na fisi tu.
Eh?
shock huku bwana.
Tunakuja tunajifanya posh boys. Hatujui kunguni ni nini. Eh? Tumekuja, tulifika I think around 4. Tukapewa rules, tukaambiwa kulala ni dormitories, dormitory yenye umeassigniwa ndio unalala, kukula ni meal card. Nilitupa meal card yangu in like 1 hour. Anyway, si hatujazoea meal card, so mi meal card jamani. Anyway, tunaenda msala, tunapata msala ni lenga shaba. If you are not good in archery,
Lakini si wanaume tunapendaga hizo form.
kwisha.
Una aim.
Anyway, sasa kajioni tukajiambia we have traveled from Meru to Kisumu that entire time kwa bus.
Angalau mpumzishe mwili.
Angalau tuende tuoge, tupumzike.
Fair enough.
Uoge.
Fair enough.
Tuoge.
High school.
We cool off, man. Your journey, Kisumu is hot as F.
Kisumu is hot, man.
Wacha kwanza tuingie bafu. Kwani kuna ukuta?
Condition. Rada.
Kwani nini imepatanisha?
Iko aje?
Choma dining bwana. Ni tushawa head tu.
Guy.
Ai! Mimi niko ngoja.
Mazee, nipeni angalau privacy kidogo aki oye.
Yaani vile tu tulitoka kwa bus, I think we are like 40, 48 of us, 42 of us, if I'm not wrong, between that.
Naomba tu.
Sasa ni ile unajua mnatembea kama mbogi ili msipotee juu ni place hamjui. Sasa tumejiambia, twendeni bafu tukaoge. Si tunaona tu tushower tukiwa nje. So tunadhani ukuta iko huko chini.
Iko Mnaingia mnapata.
Na ingia tunapata ni tukaangaliana, nikasikia wachia. Hata kama ni wacha siwezi oga mbele yako. Ah, hapana.
Can never happen.
Cannot be me. Tukajiambia acha tupite pite, tunaona pale zinakaa mpya, hizi zinakaa mzee. Tukapita pita. Tukaona kupata hizo zingine ziko na ukuta, hazina milango.
Unarusha bedsheets.
Tukajiambia, you know what? Kila mtu alikuja na bed cover.
Gazeti.
Na seti bed cover unaekelea slippers, slippers, story inaisha.
Jibambe.
So unakanyaga nini?
Si unakanyaga floor.
Floor zilikuwa safi. They were clean.
Si ni mpya.
It's new.
So tukaoga mbogi yote, tukaoga, tukaoga, tukaingia dom. Sasa mashida zilianzia hapo. Hmm? Hey, mashida ilianzia hapa.
Ehe.
Wenye tunashare nayo dom walikuwa wametoka Mombasa.
Ehe.
So for starters hawakuoga.
Juu washazoea joto ama ni nini?
Sijui.
Okay.
Sasa sisi tumetoka Meru na tunasikia ni kama tunahisi ni kama tunanusia chafu.
Mm.
Wao wametoka Mombasa hawakuoga.
Mhm.
So unaingia dom, junior alikuwa karibu na mlango, unaingia kwa
Uvundo. So unasema nini kuhusu watu wa Mombasa?
Hebu tuambie.
Hebu tuambie.
Ngiza sema kitu.
Ah, mmesikia?
Anyway, sasa
Come for him.
Hizo ni opinions zake.
ikafika time ya supper. Sisi nimesema tena posh boys. Posh boys tumetoka Meru. Yeah? Tunaingia dining, tunapeana meal card, tunawekea chakula.
Mm.
Kuuliza ilikuwa ugali na mboga.
Mliwekewa nini? Mboga gani?
I think it was cabbage with some sukuma.
Cabbage. Oh, okay. Okay.
Tuko vijiko.
Ah, hiyo ni nini unasema vijiko? Hawajui kijiko ni nini wewe?
Hadi deputy yako kijana anatafuta kijiko huyu.
Anashangaa huu fala.
Huyu para huyu.
Dogwe.
Kijiko
Mwanaume anakula na mkono, si tuko oh.
ulipatiwa na Mungu.
Tuko alright. Sasa tukaketi chini tukakula, tukarudi dorm.
Sawa sawa.
Problem started now properly. Usisahau tuko national, so we were to spend there like a week.
Mhm.
And this is the first night.
Ehe. Na mambo inaenda hivyo.
Mara tulifika dorm sasa kulala 9:30.
Ehe.
Tukazima stima. Tukalala vizuri, tukaanza kusikia tu story. Ah, si unasikianga pale kuna mbugi inachapa story. Pale kuna mbugi inachapa story.
Eh,
Sawa, maboys wakaamua kuwasha stima.
wale wa Mombasa wale.
Wale wa Mombasa wakaamua kuwasha stima.
Eh.
Sasa nyinyi mnatuzimia stima nyinyi. Si hata kuzimia stima, nyinyi mnazima stima.
Eh,
Si tukaamua kuonyesha tumesoma physics ya dhondi. Pale kwa consumer.
kata, chomoa.
Chwa! Chomoa. Wakaenda wakaita deputy.
Eh, watunzimia stima.
Mimi nataka kusoma.
Sasa wenye walishikwa juu walishikwa wenye walikuwa wamedisconnect, walikuwa maboy wawili. Lakini walidisconnect ili wa charge simu.
Oh, okay.
Yeah. Wakashikwa. Sasa si ni nationals. So mkalishwi na watch.
Eh,
Masansi.
Masanse.
Mnakalishwa na NYS.
Ah, okay.
Wakaenda wakaambiwa, kijana, nataka uendeshe pikipiki. Iko wapi pikipiki? Anamwambia pikipiki ni imaginary. Funga macho. Imagine uko kwa pikipiki. Akasimama. Kwani mtu anakuwa amesimama kwa pikipiki? Kabidi amesquat.
That is bullying.
Wewe upuzi.
I know. Anaanza kuambia, ai, kwani pikipiki haipigi kona?
Hayo walikuwa tu wanateswa for no reason.
Sasa juu wako wawili, mwenye ako nyuma pia lazima ashike.
Eh,
Na amefunga macho.
amefunga macho. Si angeuliza kwani pikipiki huendeshwa na macho
Ukiuliza hivyo kingekuramba.
unaweka kofi, si ndio?
But anyway, wakati palishwa hivyo for like 10 minutes, lakini stress kwa magoti bwana na miguu. Akaambiwa rudini mlale. Usiku mwenye alikuwa chini yangu. Sisi tulilala kwa triple decker. Mimi sijajua kuna triple decker.
Mm.
Tulilala kwa triple decker. Mwenye ako chini sikia anagonga gonga kitanda. Ako wewe, unasikia vile mimi nasikia.
Ni nini unasikia mzee?
Nauliza nini unasikia? Ananiambia ai.
Una whisper sana.
Ai, kuna vile ai.
Na uo.
Kuna vile nauma.
Sielewi.
Asielewi.
Sielewi ni nini?
Sielewi. Mimi sielewi. Ai. Beshte yake anamwambia ai, acha tulize mwenye ako juu.
Eh.
Yeye ako aje. Sasa mimi ndiye nilikuwa juu.
Eh, mwambia aliye juu aje chini.
Mimi nilikuwa juu kabisa. Nasikia hapo chini tum tum tum. Niko ni nini? Nini muziki ni nini?
Nini ile?
Pia wewe unasikia je? Sisi tunasikia. Naambia mimi sijaumwa.
Mimi niko sawa.
Mimi niko sawa. Ai, akaniambia tulale. Dakika 10 hazijaisha, ile kona ingine nasikia ai!
Ndugu.
Nilisikia tu acha.
Kuna wako huku.
Ai!
Sasa stima hazijawashwa.
Eh.
So ni kusikia tu watu wakishuka tu madeka, tu ni kusikia watu kushuka.
Ni masauti tu
Ai! Mmoja alikuwa na torch.
Kumulika.
Akamulika kitanda. Nya! Kitanda ni ya black. Kuzima kuwasha, kitanda ni ya brown.
zikiskata, eh.
Mbio mbio.
Hiyo ndio inakuwaga form.
Ai! Mimi nikasikia huko nyuma, waachie mimi silali hapa tena. Waache mimi silali. So sasa rules tulikuwa tumeambiwa, you can only sleep in the dormitory, you cannot sleep on the bus.
You are assigned. Oh, eh.
Huwezi kulala ni dorm.
Yes.
He! Mimi nilisikia mimi silali hapa.
Hata uliumwa.
Ai. Hiyo time yenye sasa kwa giza. Yenye tunatafuta torch ya kuwasha ili nini? Mimi nikaanza kusikia. Mtu wangu.
Deadly, deadly. Deadly.
May I mention one? May I first of all mention shower zao hazikuwa za solar.
Jamaa mmoja. Eh.
Sorry.
Oh, maji baridi.
Maji yao ilikuwa pumped straight kutoka Lake Victoria.
Bas. No.
Ilikuwa na moto.
Aha. Lake Victoria ilikuwa fresh water
Nauliza.
ama ni ya chumvi?
Ilikuwa fresh.
I think ilikuwa fresh water. Ndio maana kuna samaki.
Juu ilikuwa imetoka huko.
Okay.
So ilikuwa na joto.
Joto.
Ilikuwa na joto. It was 3 a.m. Lakini my friend, nasema kila mtu.
Hata wale wa coast.
Hapana wa shule yetu.
Oh.
Si hatujui kama walikuwa wamezoea maneno. Kila mtu
Bafu.
bafu.
Ama namna gani my friend?
Hata hatukutoa nguo.
Hmm? Wewe na nguo zako.
Wewe na nguo zako simama kwa shawa.
We.
Tukatoka shawa. I think tulitoka shawa around 3 hapo. Tukajiuliza sasa tunarudi kuumwa huko tumetoka.
Mm.
Nikasikia wa kwanza mimi sirudi huko.
Ikaanza kushika sasa.
Wa pili mimi sirudi huko.
Kirudi.
Wale manini wakakaa MIS.
NYS.
Unafanya nini nje?
Ndugu.
Ndu.
Jirani uko.
Yaani huko.
I can't do this anymore.
Akatuuliza nini shida? Kunguni zimetuonesha mambo. Anauza sasa kunguni ndio inawastua. Wewe,
Kwa umezoea.
Kwani watu wajua wewe
yo man.
kama wewe na kunguni ni mamorio, salute.
Sisi mamuru.
Salute.
Achie hivyo ilikuwa iliko kwenda kwa basi. Tuliingia basi.
Unaenda kulala huko.
Tulienda tukafungua, hatukuwa tumeachiwa funguo.
Kuna design.
Kuna ile design ya kadirisha na nini.
Ya mkwa leo wewe.
Tukakafungua. Sasa mlango yetu, basi yetu mlango ya pasi ya nini ya wanafunzi ilikuwa hapa mbele kabisa, ilikuwa hapa katikati, ilikuwa mbele.
Mimi najua kile mnasema.
So ukiingia ni kwanza ni dere, then mwalimu pia anaketingi, then unaingia kwa student. Sasa asubuhi si walimu hawakulala huko, walienda kutafuta BNB pale. Asubuhi walimu wanakama. Mwalimu, trainer na dere. Dere anakuja anaangalia dirisha. Anaona hii dirisha ya basi imefunguliwa.
Mbona inakaa imejaa?
Sasa mimi nilikuwa nimeamka. Mimi nilikuwa nimeamka. Sasa unajua wanaume venye waliingia kwa basi, si basi ilikuwa 52 na tuko 48.
Na mko 48. Yeah.
So meaning only like 4 seats are free.
Okay.
So unapata wewe na kiti yako penye ulikuwa umeketi kwa jani. Wewe na kiti kako umeinua tu miguu ka press against the other chair.
Umejifinya hapo. Just press.
Press, press. Just you.
Just press.
Just you and your chair. Sasa mimi nilikuwa hiyo time nilikuwa nimepewa assistant. So yeah, assistant.
Assistant. Kwa hiyo ulikuwa nini?
Nilikuwa assistant wa chairperson.
Nilikuwa kichwa.
Oh, yani ni wewe ulikuwa assistant.
Nilikuwa nimepewa but si mimi nilikuwa.
Huyu alikuwa chair. Eh? Wewe ulikuwa chair.
Oh, sawa.
Au let me explain it. Chairs ni form 3 obviously. Alafu assistant wake ni form 2. Na sasa huyo assistant nikaa kwa ajua kazi. So mimi
Ukapewa.
Oh.
nikaambiwa na mwalimu shikilia shikilia 1 2 1 2.
Fanya fanya 1 2.
Najua huwezi boss around form 2 na form 3 but shikilia shikilia 1 2 1 2.
But
So asubuhi mimi nilikuwa keti hapa karibu na mbele. Asubuhi mimi naamka ile jua, kajua. Nasikia mwalimu huku, may his soul rest in peace, Mr. Muchiri. Nasikia huku dereva anamuuliza, Mr. Muchiri, hatukufunga basi.
Na mbona kuko na mist ndani?
Ah, ndio.
Ai, nikasikia tu kwamba dada akaingia kwa ile ya ili kama ni mtu tambaa,
Wamvae.
Anakuja mbaya.
anaingia anapata tu vichwa. Tuvichwa ndio tunatokea hivi. Ai,
Boys.
Vijana. Ndivyo
nikasikia mwalimu akaingia.
ni nini?
Mkono pia anachapa sabini ya tuliacha watu dogo.
Anashtuka ni nini?
Wakwaje?
Uko, where is the chairperson? Chairperson akakuja. Mbona amelala kwa basi and it's illegal? Sisi hatulali huko tena. Heri mtutafutie kambi tulale pale.
Lakini
Ah, tulale. Akauza nini? Ilika ni unison. Kunguni.
kunguni.
Mwalimu aliaya kokota kwenye mazoea maisha soft. Ai, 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 sasa siku mzima. Unajaribu kukatia msichana wa Alliance.
Anakaa kamejiattach mahali.
Uko juu kulikuwa na games tuingine tushenaniganti. Yeah.
Zile za high school.
Before presentation, si umesimama hapo nje ya hall, kuna madem, unaambiwa oh, chukua hii brush, enda kwa ule dem brushie viatu, sijui those mimi sikuwa nacheza but anyway.
Yeah.
Sasa kuna boys aliambiwa enda ukatie ule dem na upewe hug na upewe namba.
Okay. Yeah.
Kijana anaenda 1 2 1 2, tunaona tu ni kutwitch. Anaongea tu hivi. Alafu unaona tu kama mkono tu kameingizwa hapo.
Mashangaa rada. Anakaa kaa kona.
Bye.
Ushaisikia mkuraende? Mzee, kazi ni hii kitu tu. Hii kitu tu. Hii kitu tu.
Hiyo shit inakuanga nini?
Sijui hawaga kujikuna tu ka form nikaa kujikuna tu. Kwenda ni kwenda tu, twende ni twende.
Sasa anarudi tunauliza master nini?
Wow.
Na ati mnasema mnaweza wish kunguni kwa your enemy.
He? Si ndio?
Wateseke pia.
Mimi kama niko na enemy namuishia kunguni.
Ama tunabeba uliacha kwake.
Unfortunately tulienda huko on Sunday. Tukaanzia Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday was our last day. So Friday morning ndio tulirudi home. And yes, tuliteseka teseka vizuri. Juu masanse walijua tunahepa tunaenda kwa bus. So it's illegal.
But the situation.
Apparently, according to them, you're a man, fuck you, or suck it up,
Yeah.
Ndio kakuliwe huko.
ndo kulia huko. Sasa shida sasa iko kunguni pekee. Si nimesema tulikuwa na wageni kutoka Mombasani.
Nini?
Mtu wangu. Na ndio nilikuwa nimenunua kasaa kapya katouch.
Mhm. Ulitokwa.
Nikaa najua story bali inaelekea. Haukuweza kurudi nayo nyumbani unfortunately.
Naamka asubuhi. Amka asubuhi mtu mmoja ananiambia mimi nilala mkono yangu ikiwa hapana, tunalala hivi.
Kwa mfuko. Hivi.
Mimi sijui iliamka ikiwa huko aje. Mimi anasema mimi sioni simu yangu, nilala ikicharge. Mimi na mimi niko sioni saa.
Ah.
Nimesikia maneno ya kunuka uvundo.
Tunatoka nje ya dom. Tunatoka nje ya dom, tunapata masimu card za watu tu zimekuliwa zimetomwa hapo tu. Sasa ni ile 1 and 2 1 2 1 2.
Yeah, 1 plus 1 is equals to.
Hakuna vile tunaweza kuwa tulipo sisi wote kama hatusikii.
Kwani mnadhani mliwekewa mchele?
Kwa hiyo kama mimi ukinishika nikiwa nimelala, nitaamka.
Walikula mchele sana.
Si mchele, tuliwekewa ka powder. Anakuja kwa nostrils. Huo, si wewe unaendelea kubreathe.
Oh, unaenda.
Unaenda.
Hey, moto.
Amelekewa stakabadhi.
Hivyo ndo mlitokwa?
Watu walitokwa. Ai. Anyway, sasa narudi nyumbani kwa mavi. Naambia mama, ai. Mimi sijui kama naweza enda kuishi Kisumu tena. Nauza nini? Kunguni. Ati umesema pia kunguni.
Hapo ndipo ulikosea.
Wewe ni hizo virago zote zenye umekuja nazo kwa bafu.
Umekuja nazo. Njia hiyo.
Nataka kuona hizo nguo zote umesoak na maji moto na umeweka jik. Niko jik haitaharibu nguo, weka jik tutanunua mpya.
Mimi nafikiria kuongea.
It only takes one. Kamoja tu kuangamiza kila kitu.
Kuangamiza the nation.
So hivyo wacha zichomeke, tuchukue hasara, we take the L.
Ile ngoma ya Cartoon Network. Bacteria. We started only one bacteria zinakatika zinakuwa mbili.
Ah, yes.
Two is what now we become bacteria.
But I get the point.
We are stronger than before.
Ndio hiyo.
Yeah.
Hizo ni kunguni.
Kukuri tu tuko mingi. Yeah, but anyway, that was my only
Only experience.
experience.
Sasa mimi kama
Hotbed of terror.
wacha niwaambie, kama job description ingekuwa have experience with kunguni, mimi ningekuwa na experience ya miaka yangu ya 35 years.
Ungekuwa kazi zote uko sawa. Ndio kulala kunguni for that long.
Hapana, itachisha, but it would be long.
35 years of experience.
Let me take you back hadi primary school. Experience nilijulia kunguni Raima. Primary mshaikuliwa na kunguni?
Wewe ngoja ngoja, si yenye si tulikuwa.
Si ni story.
Au si alikuwa ya wanaume pekee.
Si mimi nilienda ile ingine.
Okay, good. Sawa.
Green Prison.
Green Prison.
Green Prison. So dom hazikuwa na cubes. Hizo zilikuwa tu ni ki warehouse mzima mnawekwa, mnapangwa hapo kama ni mabed zimepangana, so zinashikana mbili mbili. So at that age obviously bedwetters are still there. So what would happen ni bedwetters walikuwa wanawekwa side moja, right? Ile yenye iko karibu na access ya washrooms. Huko ndiko kunguni zilikuwa zinaanzia. Na unajua it only takes, unaweza keti tu mahali pabaya, kamoja kalach upeleke hivyo.
Kakushika.
So na huko at least mi sikusumbuliwa, but nakumbuka the way we used to have fun with, tulikuwa general cleaning.
Ukisikia sikia.
Kuna siku ilikuwa ya general cleaning, ni hiyo wiki yenye tunaenda kufunga. Mostly ama we whatever, inaweza kuwa hata ni public holiday nini, we siku hakuna classes, so tunaenda hunting, right? Si tuko na kurunzi, tuko na torch, tunaenda kwa rafters tukiwa tunatafuta.
Sasa ni kunguni mnatafuta.
Ilikuwa sport. Unaona vile venye watu huko Britain wanaendaga wakiwa wanatembea na mabunduki zao, wanaenda hunting for sport. Hivyo ndo tulikuwa tunafanyia kunguni wazee.
Bogi.
For sport mzee. Tuna overturn hivi rafter, unamulika hivi, unaona kama mtu kakia acha mchezo kuja
Unaona pamoja.
No way.
hapa. Sasa kulikuwa na nini zenye nakumbuka, method zenye nakumbuka. Kuna moja ilikuwa ya Jik. Inaweza kuwa Jik, we whatever bleach you have. Sawa, mnaweka bleach kwa tu aki yenyewe kama hatukuwa psychopath kutoka hiyo experience, I don't know. Mnaweka kwako kakijiko, kakifuniko ka whatever bleach, rusha ndani tuone.
Bleach, unarusha huko.
Zimewekwa kwa Dettol, zimewekwa kwa Jik, zimewekwa kwa Topex. But mimi yenye ilinifurahisha,
Zilikuwa zina dedi.
zilikuwa zinakufa, but yenye mimi ilinibamba. Mimi nawaambia tena, kama hatukukuwa psychopaths, fuck. Nje ya dom kulikuwa na two stairs fulani hapo. Sawa. Stairs za mawe ile rough rough. Si ile imepigwa smoothing. Rough rough. So si unajua. Mnajua kunguni hawapendi mwangaza hapo. So kuna mwangaza natural hapa. Tufanye nini? Si tuende tukapige testing. Kunguni zinashikwa. Tunaenda hapo tunakaa kama assume tuko na half court hivi, tuko na nini za lab ziko na pen. Tunangoja kuona result.
Scientist.
Scientist with a Y. By the way, me I don't know, I was there, nilijionea hii si story ya kuambiwa, mi sijui kwa nini ilikuwa ina happen, but kunguni ikikuwa exposed kwa jua inalipuka kwa us.
Ina?
Inalipuka. Labda ni zetu.
Yeye ilikuwa namba.
Labda ni zetu. Mi it's not something ni hapo hapo.
Ulikuwa unaona. Inalipuka kwa haga hivyo tu.
Inalipuka tu, kana simama tu mahali kana pop. Ulikuwa unaona kana ng'ang'ana. Sasa unajua hiyo stairs ni kubwa. Kana ng'ang'ana kutafuta shade.
By the time kapate
Ni wapi nitajikinga jua? Wapi?
kwa haga.
Nalipuka. So that was the first experience.
Busting the ass.
Yeah. Number one,
Ndio hiyo. Haya, so tulikuwa tunatafuta tu method kwa kuua tu. In high school, high school hatukuwa na kunguni.
Inalipuka haga.
The next experience ilikuja after high school, vile nimeingia university hiyo hiyo mwaka ya kwanza. Actually the first month, what am I saying? Ah, haikuwa the first month.
So technically ulikuliwa kwa first year.
Yeah. Mimi najua ni nini, but eh. So this is what happened. Hatukupata nyumba affordable, yeah, within the budget, so nilienda kwa hostel. Hostel, it's okay. Ilikuwa ile ya kunishikilia as I look for a
Better one.
A better house.
place. Aya, let me explain the situation in this hostel. Vitanda hazikuwa physical, yani kitu unaweza beba. Ilikuwa ni mawe, jiwe, simiti, hiyo rafta ikiwekwa katikati, it's cemented inside, you can't remove it. So unaingia unapatiwa mattress.
Mattress.
The first kutoka September hadi December it was okay. Si tukaenda nyumbani, tulirudi sijui January what, I think kulikuwa na teachers lecturers strike or something. I don't know. Nikarudi. Mimi nilikuwa nadhani I was safe. Sijui ni nini iliactivate, but for the next 3 months, 3 months
Ngukuliwa. Iliuliwa?
ilikulwa
Ilikulwa.
mzee, it was so bad, sikuwa nalala ndani ya mattress.
Ulikuwa lala wapi?
Ulisema kama nini?
Kama mwanajeshi.
Kama mwanajeshi.
Ndio baba. Hivyo.
Mzee, 4 a.m. umekuliwa. Unajua sasa kalikuwa kama ka cubicle. Wale wanawake wote wameingia kwa hiyo nyumba, mimi mniwie radhi.
Pole.
Poleni.
Poleni.
That place was so small, kutoka kwa bed hadi kwa socket na stretch tu mwili hivi. Pa. That's how small that place was. Hivyo. Nilikuwa nakuja siku moja.
Yeah, no, I heard it too.
Unaenda kuacha stima.
Nikafanya hivi. Nikaangalia nyuma mbio teke faster. Naona watu na huko. Sasa what do we do? Naogopa kuambia madhe, sasa sijui ni do. 3 months ni duration ya semester. Si ndio? So tuko holiday ya April. Nimekuliwa kujuu kazi ni
Ni hivi tu. Ni kitu.
Morio, kazi ilikuwa tu Morio, unakula.
hivi tu Morio.
Unakuja kula.
Sasa niko home, tulikuwa na sijui kama unakumbuka, tulikuwa wakula lunch hiyo siku. Ilikuwa saa 2. Sijui kama nilistretch kuchukua kitu.
Madhe akaona.
We, nikaambiwa leta hiyo mkono.
This guy.
Nikasema hivi. Nini imejileta?
Hivi imeshikwa sasa.
Ni vile nilikuwa nimeng'ang'ana kuvaa fulana long sleeve the whole time.
Asione.
Kauliza, nikamwambia mom niko na kunguni. Mimi nilikuwa nadhani atafast by the way. Ambia kunguni.
Chonjo. Don't worry, don't worry.
Calm down. Calm down.
I got you.
Akanipea solution. Kadawa fulani kanaitwa Diazinon.
Do your
Diazinon E. So coincidentally nikapata place ya kuhamia. So what we cannot do ni kuhama nazo. Sawa sawa. Hakuna. Mama akaniambia unatoka asubuhi ukienda shule, pss, pss, finya. So hiyo nikafanya, nilikuwa napiga dosi ya quarter, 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 quarter mara 4 kabla tuhame. So kuhama no maybe 1 2, like hiyo place yenye nilihamia nilikaa for 4 years, right? Ilikuwa maybe kamoja, like maybe 1 2 incidents ama incidences.
Lakini haikuwa ile deadly deadly kama
Yeah. Sasa wacha nihamie kwenye niko saa hii.
haya.
Ni kama ili activate, sijui ni nini, sijui ni nini, sijui ni nini.
Hii nini guys? Nini?
So pia ulikuliwa mtu ama?
Alafu sasa si ndio story inaenda. Alafu sasa ndio time nilikuwa na dema oh, na tulikuwa tunaishi pamoja.
Huh?
Mimi niliwaambia ukiwa na manzi na ni serious unaishi na yeye.
Ladies and gentlemen,
Mlikuwa msha move in?
Ai, mimi nilikuwa naishi. Nina si ni kitu nimewambia hapa before.
ladies and gentlemen, we are his brothers, but this is the first time we know this shit.
I have said it here.
Haujawahi sema.
Hujaisema umeishi na dem kwako.
Kaini, lala lala hapo story endelee.
Haujawahi.
Calm down.
Sit down, relax and enjoy this story.
Enjoy the story bwana.
Hai, mresh.
Usiniambie hata yeye alikupea ultimatum.
Azi, mrembo wangu tulikuwa tunang'ang'ana na yeye.
Mnakula na kunguni pamoja.
Tulikuwa tunang'ang'ana na yeye. Diazinon, nimepiga diazinon.
Kunguni utakuliwa. Yeah?
Nimepiga diazinon. Diazinon ni kama hizo whatever ni shisha.
Zikakuwa
Amewasha kiboza.
Hawadedi. Wacha kimoja hiyo kifuaka hiyo.
Usikie vizuri. Washa kinare ni kusetikia kifuaka.
Azisikii. Hata after nimeachwa tukabaki na kunguni.
Oh, ndio kutawala.
Wao sasa
Umeachwa. Si hatukuachi bro.
Lizi tuko na wewe for life.
Uko na wewe.
pamoja. Haya, sasa hiyo ni mwaka mzima.
Umeshinda umekuliwa mwaka mzima.
Haya. So kuna imagine, but at least haikuwa mbaya kama gani? Kama ile it wasn't that bad.
Ile wakati wa kwanza.
But unasumbuka usiku. It's not fun, it's not nice. So kapata best yangu alikuwa na living situation where hiyo obviously siwezi ingia into details, but tulikuwa tunakaa na yeye. Sasa nilikuwa nimemtuma diazinon. But vile alifika kwa hiyo agrovet, akamwambia
Kuna ingine mzuri kidogo.
acha nikutolee.
Wakachomoa bidhaa.
Unaona hii
Dawa.
mzee, sijaona hata mmoja after nimepiga hiyo kitu hadi saa hii.
Kwa hiyo
Hadi saa hii. Na sasa ubaya ni sikumbuki. Unajua uliniuliza sikumbuki hiyo jina na hatuongei.
ukijina
Na hatuongei sasa, hatuongei sasa siwezi muuliza.
Niache kuongea na wewe. Sogea kitaburamba tu.
So kama umewatch hiyo whatever, DM Muriithi, mwambie jina hiyo kitu.
Mimi wale niambieni natafuta solution.
Sasa hivi lakini kama poison haitafanya kazi, mwambie.
Sumu lazima. Lakini ikikataa nitawaambia tu.
So na, I think everyone, as long as umeenda a public high school, I think kila mtu amepata experience ya kunguni in one way or another. Kama hiyo ya kwenda drama unapatana na, because I can tell you, I have friends walienda hivi, unaona experience hiyo yako same same huko coast,
Huko nje. Walienda huko nje
Unaenda huko vizuri.
ilikuwa coast, walilala kwa basi. Mwingine nakumbuka yeye ndio alikuja kujua ako na allergy ya kunguni.
allergy. Ukiona
Ako na allergy ile yenye unaumwa sasa unafura.
Unafura kama mimi niko na.
I am telling you wase, kunguni ni a menace. Na I think kila mtu na no, nimesema public because niko na best yangu manzi yake at the time.
It's a menace to society. Private.
Nili mention jina kunguni, hajui kunguni ni nini.
nani?
Nikadhani, nikacheka ile nadhani ni jokes.
Hauna tumeona.
I swear she didn't know what kunguni is. Hajui.
Ulimwambia na Kiswahili ama Kizungu?
Hata ukisema bed bugs atambui.
Utasema bed bugs ataambia.
Sikusema bed bug, nilitake hiyo opportunity. Sijui ni nini
Kumfanya nongwe.
Fanya nongwe.
nilimfanya nongo, sijui ni nini nilimwambia kunguni ni nini. Sikumbuki, but ilikuwa na naamini.
Lakini kitu ufala.
Na naamini. But at the end of it nikamwambia ni bed bugs.
Ni bed bugs.
Singeacha aende hivyo mazee. Anaweza enda wase wakiongea kuhusu kunguni, anakumbuka ile by the way, na ni mtu ana trust sasa, yani ananitrust kile nimemwambia ni ukweli.
Adanganya. Ana
Anaambiana by the way ni curtains. Ndio hizo curtains za mzuri, kunguni ni mzuri. Unaona? So wase wako like, what?
Wale wewe maneno yako.
What do you
Kitu tumekula.
Utuambie.
Okay.
Anyway, but I have said for all the ladies wenye tumekuliwa na kunguni pamoja, hata mimi sikuwa najua kunguni ni mbaya, but
Uko unajua ni Bible.
si mbaya, nimesema bye.
Bye.
Mimi sikuwa najua kunguni ni mbaya, but mniwie radhi, mniwie radhi.
Oh. Poor lady.
I appreciate you. By the way, mi vitu kama hizo ndizo huwa zinafanya na napenda mtu, si kujua mtu real.
Ujue mtu real.
Nipende mtu zaidi.
Ujue unajua.
Yaani hujaniacha juu ya kitu kama hiyo. Ai, sidhani kuna anything inaweza tu.
Kuna kitu inaweza kushake.
Tunadishiwa na kunguni pamoja. Just think about it.
No, I do not want to think about
Kuna watu huwa wana Okay.
Na siwezi blame mtu kuhepa because of that.
Alienda juu ya kunguni yeye.
it. Mbona uliacha huko boy akili kwa kwake?
Siwezi blame. So ukisikia mtu ako na kunguni mazee, usimja.
Huko hata si alizileta, hata ujue wala.
Yeah.
Hatujui zilitoka wapi.
Kama ushai kuja ukajikuna, pole wewe jua tu.
By the way, kuna watu wamekuja kwangu wakajikuna nikawa, labda ni mbu.
Lakini tunajua ukweli, si umbu.
Ningekwambia ungerudi tena.
Sasa wewe ni sawa lakini. So we can wrap this episode.
Experiences zenu na kunguni tuambieni.
By the way,
Them down there.
Because honestly, kamnyama kadogo kanafanya watu huku wanaumia sana.
Tell us. Si uliona hata France sijui kwa public transport zina,
Ziko mpaka
Zinafumigatiwa,
I don't know what they did about it, but
zinawasumbua.
zinasumbua kwa train.
anyway, that was hiyo ndio encounter.
That was a biting story.
Haya tuwapatie socials __KIRIINYA.
Underscore, what? Underscore dot e dot K I R double I dot underscore.
Wewe ngoja. Hii ni yako hiyo ina change. Ni underscore dot ama ni underscore e?
Hii kitu yangu ya kidogo sijuangi handa yangu huwa ni.
Haya, Murey fanya hiyo kitu basi.
MUREY, eka two dots katikati.
Aya, nimeshikia.
Yako ni?
Underscore dot e dot K I R double I dot underscore.
Haya, you can find all of us at Nyuma ya Tent Podcast, that is on all social media platforms.
Haya.
So KE.
Unaweka underscore.
Yes, katikati.
Unaweka underscore katikati ya kila kitu.
Yes.
Otherwise.
Peace out.
Peace out. Don't let the bed bugs bite.
Toodles.